Sana huduma hii. Ni kweli kwamba hii ni huduma ya kipekee. Tangu mimi nizaliwe na miaka 54, hii huduma kweli sijaiona kama hii, lakini huduma ya pekee ya mama. Napenda sana shukrani zetu zimfikie kwamba tunashukuru sana, tumeendelea kupata huduma, tumepima vizuri na tunaendelea kupata huduma. Kwa hivyo kwa kifupi tu mimi nishukuru, alafu na kazi iendelee. Mimi nakimbia kutafuta kuingia namba 12 nimalizie huduma yangu. Ndio maana nina haraka na naona kambi inafunjwa.
Huduma za hapa ni nzuri. Nimefanikiwa, mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa kuhusu upumuaji, amepata matibabu na kwa sasa hivi anaendelea vizuri na amepata dawa, na nimeambiwa atakapofikisha mwaka mmoja ndo atafanyiwa x-ray. Kwa hiyo namshukuru Mungu, huduma za hapa ni nzuri kwa kweli. Siku ya mwisho tunaizungumzia vizuri kwa sababu watu ni mjumuiko wa watu ulikuwa ni wengi, na hatimaye kila mmoja ameondoka hapa akiwa na amepata matibabu, na hata siku ya leo watu wamekuja kwa wingi, lakini bado wanaendelea kupata matibabu.
Kwa jina anaitwa Emiliano Eliona. Kwa kweli, kwanza moja nishukuru sana kwa huduma hii ambayo serikali yetu ya Tanzania iliweza kutusaidia wananchi wetu wa wananchi wa Arusha. Imetupa msaada mkubwa sana. Watu ni wengi walikuwa wagonjwa mbalimbali, lakini kuzifikia huduma zikawa ni tatizo. Sasa kiukweli mimi mwenyewe binafsi hapa ninashukuru Mungu kwa sababu nina tatizo nilidumu nalo miaka takriban kutoka mwaka 90 mpaka hadi leo ndo nakuja kupata huduma, na mpaka sasa hivi nimefikia karibu na mwisho na huduma zangu naona zinaenda vizuri. Kwa sababu nimefikia mahali nitakuja kupata huduma ya operation kwa tatizo lililonisumbua kwa miaka mingi. Kweli nimshukuru sana tena, nikimshukuru mkuu wa mkoa Paul Makonda, ametusaidia kitu kikubwa sana. Na nadhani ikiwezekana kweli tunastahili wa Tanzania kumshukuru sana kwa kiwango kikubwa kwa kitu ambacho alichowasaidia wana Arusha na watu wa mikoa mbalimbali wamekuwa hapa katika tangu Jumatatu mpaka siku ya leo, siku ya mwisho, watu wanazidi kupata huduma nzuri na hakuna kama ni
On the beat.